Kullu mu'minin, kila mu'min, kila Muislamu, ya'lamu annahu khuliqa liibadati llahi jalla wa ala, anajua ya kwamba ameumbwa kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna hadhihi dunya hiya darul amal, na hakika ya hii dunia ni sehemu ya kuja kufanya amal, ni sehemu ya kuja kufanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Wa anna al-akhirata, na hakika ya akhirah, hiya darul jazai, ndiyo nyumba ya malipo, ndiyo sehemu ya kila kiumbe, kila mwanadamu kwenda kupewa haki yake ya malipo amama Allahi jalla wa ala. Walakin tusibu al-abda ghaflatun an dhalik, lakini huyu mwanadamu amekwenda kupata kughafilika kutokamana na jambo hilo. Amekwenda kughafilika ya kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya ibada. Amekwenda kughafilika ya kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya kufanya matendo mema mbalimbali, matendo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, na kuachana na yale ambayo yanamkasirisha Allah jalla fi ula. Lakini mwanadamu huyo amekwenda kughafilika ya kwamba hii dunia siyo sehemu ya kudumu, ni sehemu ambayo kwamba ataondoka na kwenda mbele ya Allah jalla fi ula kwa ajili ya kwenda kulipwa kwa kile ambacho kwamba amekifanya katika hii dunia. Kwa nini mwanadamu anakuwa ni mwenye kughafilika kutokamana na lengo ambalo aliloumbiwa na Allah jalla fi ula? Bisababi hubbi dunya wa zinataha. Hii ni kwa sababu ya mwanadamu ameamua kwenda kuipenda dunia na akaamua kwenda kuyapenda mapambo ya dunia. Mapambo ya dunia ni wale wanawake, mapambo ya dunia ni zile pesa au mali ambazo mwanadamu anashughulika nazo kuziendea mbio katika uhai wake katika mgongo wa ardhi. Wa bisababi nafsi la-ammarati bisu, na mwanadamu husahau malengo yake kwa sababu ya nafsi ambayo inayoamrisha uovu, inayoamrisha ubaya kwa huyo mwanadamu. Wa bisababi shaitani wa wasawisihi, na kwa sababu ya huyu shaitani na ule wasiwasi ambao kwamba shaitani anautia kwa mwanadamu huyo. Walidha, na kwa ajili hiyo, kana lizaman ala alabdi, imekuwa ni lazima kwa huyu mwanadamu an yuzila alghaflata min qalbihi, aondoe jambo la kughafilika, aondoe jambo la kusahau kutoka kwenye moyo wake. Wadhalika biumurin, na hilo la kuweza kufaulu akaweza kuepukana na kughafilika ni kwa sababu ya haya mambo ambayo kwamba yanayofuata.